Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo kwa mara ya kwanza Rais William Ruto amejitokeza na kuweza kutoa onyo kali kwa Wakenya ambao wanajiandaa kuweza kufanya maandamano siku ya kesho. Akizungumza hii leo kwenye Ikulu, Rais Ruto ameweka wazi kwamba sasa wale wote ambao watajaribu kuweza kuwatishia maafisa wa usalama wataweza kukabiliwa vikali. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Wakenya wanajiandaa kuweza kufanya maandamano siku ya kesho, maandamano ya kuweza kuadhimisha mwaka mmoja tangia vijana wa Gen Z walipopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa ubalozi kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Uingereza na pia Marekani yameweza kutuma onyo kali kwa serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya kuweza kuwadhulumu wananchi wakati ambapo watakuwa wanafanya maandamano hapo kesho. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi wa upinzani wameendelea kuikosoa serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu kupita kiasi kupinga Wakenya ambao wanafanya maandamano ya kutafuta haki. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, ishara ya Ruto kwamba wale ambao wataweza kukabiliana na polisi wataweza kuchukuliwa sheria kali, je, unafikiria kwamba serikali imeingiza uoga ama unafikiria kwamba labda ni mbinu ambayo Rais William Ruto anawatisha wale ambao ni Wakenya ambao watafanya maandamano siku ya kesho? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapo.